Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu ya kila siku. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, mwenyewe anatuongoza na kutupigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Tunaenda kupata somo kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sura ni ya 10, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi 14. Basi Wafilisti walipigana vita dhidi ya Waisraeli, nao Waisraeli walikimbia mbele ya Wafilisti na kuua katika mlima wa Gilboa. Lakini Wafilisti wakamzingira Shauli na wanawe, kisha wakawaua Yonathani, Abinadabu na Malkishua, wana wa Shauli. Vita vilikuwa vikali sana dhidi ya Shauli. Wapiga mishale walipomwona walimjeruhi. Ndipo Shauli alipomwambia mtu aliyembebea silaha, "Chomoa upanga wako unichome nife, ili watu hawa wasiotahiriwa wasije wakanidhihaki." Lakini huyo aliyembebea silaha hakudhubutu, kwa sababu aliogopa sana. Hivyo Shauli alichukua upanga wake mwenyewe akauangukia. Alafu yule aliyembebea silaha alipoona kuwa Shauli amekufa, naye pia akauangukia upanga wake akafa. Hivyo ndivyo Shauli alivyokufa, yeye na wanawe watatu na jamaa yake yote. Nao watu wa Israeli walioishi bondeni walipoona jeshi limekimbia maadui na ya kuwa Shauli na wanawe wamekufa, walihama miji yao wakakimbia. Wafilisti wakaenda na kukaa katika miji hiyo. Kesho yake Wafilisti walipokwenda kuwateka nyara hao waliouawa, waliikuta maiti ya Shauli na wanawe mlimani Gilboa. Walimvua mavazi, wakachukua kichwa chake pamoja na silaha zake. Halafu walituma wajumbe katika nchi yote ya Filistia kutangaza habari njema kwa sanamu zao na watu. Waliziweka silaha za Shauli katika hekalu la miungu yao, kisha wakakitundika kichwa chake katika hekalu la Dagoni. Lakini watu wa Yabeshi Gileadi waliposikia yote Wafilisti waliomtendea Shauli, mashujaa wote waliondoka na kuuchukua mwili wa Shauli na miili ya wanawe, wakaileta mpaka Yabeshi. Wakaizika mifupa yao chini ya mwaloni huko Yabeshi, nao wakafunga kwa muda wa siku 7. Shauli alikufa kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Hakuwa mwaminifu kwani hakutii neno la Mwenyezi Mungu, na alikwenda kwa mwaguzi kumtaka shauri badala ya kumwendea Mwenyezi Mungu ili kumtaka shauri. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akamuua na ufalme wake akampa Daudi mwana wa Yese. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Mada yetu ya leo, acha kwenda kwa waganga utakufa. Acha kwenda kwa waganga utakufa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi sana ambao Wakikutana na changamoto katika maisha, wakikutana na chochote katika maisha yao ambayo wanaona hawakielewi, mara nyingi wanakimbilia kwa waganga. Wanaenda kuomba waganga shauri, tufanye namna gani? Unapoenda kwa mganga, unapojipeleka na miguu yako mpaka kwa mganga, ile hali Mungu yuko, ni kwamba unamwamini mganga na kazi yake, unaamini huduma zake na haumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huyo mganga na uganga wake anakuwa ni Mungu wako. Anakuwa ni Mungu wako. Na Mungu wetu ni Mungu ambaye amejaa wivu. Nikisema kujaa wivu inamaanisha kwamba hataki kusikia kwamba kuna mtu mwingine, kitu kingine ambacho kimesimama kwa nafasi yake kama Mungu. Sasa unapoenda kwa mganga, jua kwamba unahatarisha maisha yako, unahatarisha ukoo wako, unahatarisha hata mtaa wenyu. Tumsifu Yesu Kristo. Hata angalia mitaa ambayo watu wanapenda kuenda kwa waganga, haiendelei, iko na giza, hakuna kitu chochote kizuri ambacho kinatendeka huko. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameinua miungu. Kwa sababu wanatukuza miungu. Naomba tuwe na msimamo. Wana Padre Pio, tuwe na nini? Na msimamo. Acha kwenda kwa waganga. Acha kuanzisha vita kati yako na Mwenyezi Mungu. Kwa maana unapoenda kwa waganga, Mungu afurahii, Mungu apendi. Hautapata baraka, hautapata mema, mambo yako itakuwa matu hivyo, hautasonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu umeenda kwenye altari ambayo sio altari ya Mungu. Umeenda kutukuza, hata unaenda unatoa sadaka huko, unatoa pesa nyingi huko, lakini kanisani kwa mapadri hauwezi ukatoa chochote, ama ukitoa ni mabaki. Acha kuenda kwa waganga. Narudia, acha kuenda kwa waganga. Oh Father, hata kama leo ungefanyaje, bado ningeenda kwa Mungu. Bado nitaendelea kumngoja Mungu. Kwa sababu Mungu anajua yote ambayo unapitia, yote ambayo ninapitia, Mungu anayajua. Kwa hivyo weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Napata watu wameamka mapema. Napata watu hawana wakati wa kwenda jumuiya, kwenda misa, lakini wanapata muda wa kutoka mapema kwenda kwenye nyumba za waganga. Wanachanjwa, wanakatwa kwenye mwili, wanawekewa madawa, wanawekewa vitu vichafu katika mwili wao na wanakubalia tu. Kwa sababu sasa wewe ni mtu mkubwa, wewe sio mtoto. Unapotoka na miguu zako, unapofika huko, unajiongelesha, unasema ati shida zako kana kwamba unamuelezea Mwenyezi Mungu.
Umeinua miungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo la leo tunaona Wafilisti ambao walikuwa maadui wakubwa wa Waisraeli walipigana vita, Wafilisti walienda kupiga vita wakina nani? Waisraeli. Nao Waisraeli walikimbia mbele ya Wafilisti na kuuawa katika mlima wa Gilboa. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli, taifa lake Mwenyezi Mungu, wamekutana na Wafilisti, wamewapiga, wamewaua katika mlima wa Gilboa. Tumsifu Yesu Kristo. Wameuawa kabisa. Lakini Wafilisti wakamzingira Shauli na wanawe, kisha wakawaua Yonathani, Abinadabu na Malkishua wana wa Shauli. Sasa Shauli amezingirwa. Kumbukeni Shauli, kisoma Samueli wa kwanza 16. Mungu alisema alishamkataa Shauli. Samueli alikuwa anamulilia na kuomba Mungu amhurumie nini na nini, nishamkataa na nimejiteulia mfalme katika nyumba ya nani? Ya Yese. Kwa hivyo hata Shauli saizi Mungu ashamkataa. Mungu ashamkataa. Mungu hayuko karibu na yeye. Unapokaa mbali na Mwenyezi Mungu, unapokaa mbali na Mwenyezi Mungu, unapojitenga na Mwenyezi Mungu, yaani hata kwenye changamoto usifikirie utashinda, utashindwa. Sasa hizi Shauli na wanao walitekwa nyara. Sasa watoto wa Shauli wamefanya nini? Wameuawa. Hata Shauli alijeruhiwa kwenye vita. Alijeruhiwa kwenye vita. Alijeruhiwa kwenye, walimpiga mshale, walimjeruhi. Lakini hajakufa. Shauli bado yuko, hajafa. Kwa wakati huu hajafanya nini? Hajakufa. Ndipo Shauli alipomwambia mtu aliyembebea silaha, choma upanga wako unichome nife, ili watu hawa wasiotahiriwa wasije wakanidhihaki. Tumsifu Yesu Kristo. Ilikuwa kama tabia, ukiwa kwenye vita, ukiona umelemewa, mwenzako ambaye uko naye unamwambia ni heri haya kuue kuliko adui kukuua. Sasa hicho ndicho Shauli alichomwambia huyu ambaye alikuwa mbebea silaha. Chomoa upanga unifanye nini? Uniue. Tumsifu Yesu Kristo. Chomoa upanga uniue. Lakini huyo aliyembebea silaha hakudhubutu kwa sababu aliogopa sana. Kweli huyu ni mfalme Shauli, utatoaje upanga na unamuua? Utamuuaje? Aliogopa.
Shauli aliuchukua upanga wake mwenyewe akauangukia. Alipoangukia nadhani ulimdunga. Alafu yule aliyembebea silaha alipoona kuwa Shauli amekufa. Sasa tuseme Shauli alijua mwenyewe hapo, si ndio? Lakini huko mbele mtasikia nini imefanyika. Alipoona Shauli amekufa, naye pia akauangukia upanga wake akafa. Sasa watu wawili wamefanya nini? Wameenda. Shauli na yule ambaye alikuwa mbebea nini? Silaha. Hivyo ndivyo Shauli alivyokufa, yeye na wanawe watatu na jamaa yake yote. Ukiona kiongozi na watoto wake ambaye nitakana wawe salama kwa sababu ni mfalme, wako chini, wameuawa, najua kweli sisi tumeisha. Sababu hao ni watu ambao wanatambulikana, ni watu ambao hatutarajii hata adui awafikie. Ikiwa adui amefikia mfalme na wanawe na wameuawa, sasa itakuwaje kwako na mimi na wale watu wengine? Itakuwa vibaya. Ndio maana Waisraeli walifanya nini? Walitoroka, walikimbia. Tumsifu Yesu Kristo. Kesho yake Wafilisti walipokwenda kuwateka nyara hao waliouawa, waliikuta maiti ya Shauli na wanawe mlimani Gilboa. Walimvua mavazi, wakachukua kichwa chake pamoja na silaha zake. Alafu walituma wajumbe katika nchi yote ya Filistia kutangaza habari njema kwa sanamu zao na watu wao na watu. Sasa Wafilisti wanaanza kufurahia kwamba Shauli na watoto wake wamefanya nini? Wamekufa. Wale ambao waliwaona kama maadui, wale ambao waliona kama ni tishio kwa maisha yao, wamefanya nini? Wamekufa. Kata vichwa nini na nini, silaha zimechukuliwa. Watu wa Yabeshi Gileadi waliposikia yote Wafilisti waliomtendea Shauli, mashujaa wote waliondoka na kuuchukua mwili wa Shauli na miili ya wanawe, wakaileta mpaka Yabeshi. Wakaizika mifupa yao chini ya mwaloni huko Yabeshi, nao wakafunga kwa muda wa siku 7. Waliomboleza. Tumsifu Yesu Kristo. Walifanya nini? Waliomboleza. Sasa sikieni sasa. Hapo ndo nimesema usiende kwa waganga, usiende kwa wachawi, usiende kutafuta chochote, utajiletea shida. Utajiletea nini? Shida. Tumsifu Yesu Kristo. Utajiletea shida. Utajiletea shida. Tumsifu Yesu Kristo. Utajiletea shida. Sasa neno la Mungu linasema hivi: Shauli alikufa kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu.
Ndio maana Shauli alikufa. Kumbe angekuwa mwaminifu kwake Mwenyezi Mungu, hangekufa. Na alifanya nini? Hakuwa mwaminifu, kwani hakutii neno la Mwenyezi Mungu na alikwenda kwa mwaguzi kumtaka shauri. Shauli aliambiwa neno lake Mwenyezi Mungu na hakulitii, hakufikiria ni la ukweli. Akaenda akafuata neno la mganga, akaenda kutafuta advice kutoka kwa mganga. Akaenda kutafuta advice kutoka kwa mganga, kutoka kwa mchawi, kutoka kwa mpiga ramli. Akamwacha Mwenyezi Mungu, akaacha advice ya nabii wake Mwenyezi Mungu. Badala ya kumwendea Mwenyezi Mungu ili kumtaka shauri. Wakati unaenda kwa nyumba ya mganga unamuuliza sasa nifanyaje? Alafu anakuambia sasa enda utafute kuku ya bluu, uue kichwa utoe, usikule kichwa, ulete nyama yote ubaki na kichwa na maini na maini peke yake, hizo vitu zingine zote niletee, ufanye nini? Alafu mambo yako itakuwa vizuri. Unapata ushauri kutoka kwa mganga, unamwacha Mwenyezi Mungu, utakufa. Kumbe ndio maana Shauli alikufa kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Unapoenda kwa mganga inamaanisha hauna uaminifu kwake Mwenyezi Mungu. Hauna uaminifu kwake nani Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ungekuwa na uaminifu kwake Mwenyezi Mungu, haungeenda kwa nyumba za waganga. Haungeenda kutafuta shauri kwa nani? Kwa waganga. Utakufa. Ndio maana Shauli alikufa. Kumbe uganga unaua. Unapoenda kwa nyumba ya waganga, jiandae kufa. Unapoenda kutafuta shauri kutoka waganga, nifanyeje? Mambo imenilemea. Jiandae kufa, utakufa. Shauli alikufa. Ni njia moja ya kutokuwa mwaminifu kwake Mwenyezi Mungu, ya kuonyesha kutokuwa mwaminifu kwake Mwenyezi Mungu. Sasa hapo wewe kuwa tayari ufe, tusahau mambo yako. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa sikiliza vizuri, narudia kwa sababu yako ili uelewe kile ambacho Mungu anasema. Shauli alikufa kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Hakuwa mwaminifu kwani hakutii neno la Mwenyezi Mungu, na alikwenda kwa mwaguzi kumtaka shauri badala ya kumwendea Mwenyezi Mungu ili kumtaka shauri. Ndio maana Shauli alifanya nini? Alikufa. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akamuua. Kumbe hata upanga ambaye alikuwa anasema oh, weka upanga nikate nifanye nini, akaangukia upanga ukamuua. Ni ndio tu tukue na maelezo, lakini ni Mwenyezi Mungu alimuua na ufalme wake akampa Daudi mwana wa Yese. Sasa kwa sababu Shauli hakuwa mwaminifu, alienda kutafuta shauri kwa mganga badala ya Mwenyezi Mungu, akamwacha Mwenyezi Mungu. Mungu alimuua. Na Mungu alivyomuua, nini ilifanyika? Ufalme wake akampa nani?
Daudi mwana wa Yese. Sasa ona, Shauli amepoteza uhai na pia amepoteza ufalme kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Saizi jiangalie katika maisha yako. Je, umeenda kwa waganga? Acha kuenda kwa waganga, utakufa. Ukitaka kuuliza shauri, uliza Mungu. Uliza Mungu, nifanyaje? Mambo yamenilemea, maisha yamenilemea, familia imenilemea, nifanyaje? Uliza Mwenyezi Mungu. Uliza nani? Mwenyezi Mungu. Unapouliza Mwenyezi Mungu atakupa mwelekeo. Ukiacha kuuliza Mwenyezi Mungu shauri, nifanyaje? Ukajiendea kwa waganga, nimewafundisha sasa. Kama ulikuwa ujui ukaenda, naomba Mungu akusamehe. Lakini saa hizi nimekufundisha, nimekusomea ni sababu gani zilifanya Shauli ya kufa. Mungu akamuua. Ni kwa sababu alimwacha Mwenyezi Mungu, akaenda kuuliza advice, ushauri kwa mganga. Sasa nani anauawa hapa? Ni Shauli aliyeenda kwa nani? Kwa mganga. Mganga amebaki. Mganga amebaki. Na hata ile baraka ya kuwa mfalme ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yake akachukua akaiweka kwa mikono za nani? Za Daudi mwana wa Yese. Kwa hivyo wana Padre Pio, tukome kuendaenda kwa hizi nyumba za waganga, za wachawi, za wapiga ramli, sijui wasoma nyota, kufanya ni tuache. Ukiwa na mambo yako yalete kwake Mwenyezi Mungu, na Mungu kwa sababu tunamwamini Mungu atakutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Acha kuenda kwa nyumba za waganga, utakufa. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Nakushukuru hata kwa somo ambalo umetupa siku ya leo. Mungu, umetukataza kwenda kutafuta shauri kwa waganga, kwa wachawi, kwa wapiga ramli. Tukienda kama Shauli kutafuta shauri kwa waaguzi, Mungu unaenda kutuua. Inaenda kuonyesha kwamba sisi sio waaminifu kwako. Naomba damu takatifu Yesu Kristo ikatembee. Tunaomba toba kule ambako tulikuwa tumejichanganya kwa njia moja nyingine, tukajipata kwa nyumba za waganga, hatukuwa tunajua. Mungu tusamehe. Kwa saizi Mwenyezi Mungu tunakuja mbele yako tukikuuliza tufanyaje katika familia zetu, katika ndoa zetu, katika watoto wetu, katika masomo yao, katika kazi. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Navunja na kuondoa nguvu za waganga, za wachawi, na pia roho msukumo wa kutaka kusukuma watu kwenda kwa nyumba za waganga, ninaicancel katika jina takatifu la Kristo. Naomba watu wampende Mwenyezi Mungu, watu waje katika mikono zake Mwenyezi Mungu, miujiza na mambo makubwa ya Mungu yaendelee tu kutendeka. Mungu, tunakutumainia wewe, tunakusadiki wewe, tutetee na utupiganie katika maisha yetu ya kila siku. Changamoto zote ambazo tunapitia, Mwenyezi Mungu tunazileta katika mkononi mwako. Tunaomba ukazishughulikie, ziishe na ziishe vizuri. Wana Padre Pio wako na mahitaji yao ya kimwili na kiroho. Naomba Mungu ukakutane nayo na kuyajibu. Wagonjwa wapone, wanaotafuta kazi wapate, wanaotafuta ndoa wapate, wanaotafuta kazi za watoto, ndoa katika watoto wao waweza kupata na kupata kweli. Tembea Roho Mtakatifu, tembea kabisa na ushindi katika maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio nakushukuru kwa maombezi yako. Endelea kutuombea sisi kama wana Padre Pio, ili kweli tuombee msamaha kwake Mwenyezi Mungu. Kama kuna njia, kama kuna siku tuliaingia kwa nyumba za waganga kutafuta ushauri, tuombee msamaha kutoka Mwenyezi Mungu. Mungu asije akatuua. Na pia kuanzia dakika hii tunajisalimisha kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Tunakuja kwa Mungu kwenye sala, kuja kwa Mungu kwenye maombi, kuja kwa Mungu kutafuta kila chochote ambacho tunaomba, tunakuja kukipata katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu, naomba uendelee kutenda. Padre Pio tuombee kabisa, na Mama Bikira Maria endelea pia kutuombea ushindi, endelea kutuombea baraka nyingi katika mikono zetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafadhali acha kwenda kwa nyumba za waganga kutafuta ushauri. Kuja kwake Mwenyezi Mungu. Sitaki Mungu akuue. Ni Father Aga, na wapenda, tuzidi kusali na tuzidi kumtumainia na kumtegemea Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.